Tunaumia sana. Yaani ukipita mitaani watu wanalia. Hii tabu wa Tanzania tutaki. Sisi tunapenda amani. Tunatakiwa tuishi kwa amani, tuishi nchi yetu, kwa nini tuanze hivi?
Ndio maana unaona mpaka sasa hivi watu wametulia kwa sababu gani?
Tunapata shida sana.
Watu wanaogopa ya mambo sisi hatujazoea.
Haijazoea.
Wao ni mtu ushasikia tu kauli maduka yote hayo tumefunga. Hatuwezi kutoka.
Hata siku ile ya tarehe 29 nasikia watu wenyewe walikuwa hata hawajulikani wala sio.
Wewe mwenyewe unajua wananchi kama hapa Vingunguti hivi ni nani anaweza katoka
Wale hawajulikani, walikuja tu.
Hivyo hivi mwenyewe sura hii kweli uje medali huu wewe picha wewe bwana.
akafanya fujo?
Watu walikuja wamekoma koma, hata hawajulikani watu gani.
Wewe mwenyewe
Hawajulikani, wamekuja tu kuanzisha vijana wakaungana nao.
Hawajulikani. Hapo yani wanaingia na kuondoka.
Leo wanatuletea
Na wanapasua maduka, wanafanya nini, wanaiba, wanaondoka. Si maisha yao si hatujazoea mheshimiwa. Yaani kama hivi tumekaa pale.
Basi wanangu, ngojeni siku ya ipite. Kesho maisha kama kawaida.
Kama kawaida.
Lakini siku ya leo Watanzania wameonyesha mshikamano, umoja, lakini wameonyesha pia namna ambavyo wamekuwa wazalendo kwa nchi yao kwa kuto kuwasikiliza wale wanaofanya kampeni ya kutaka Watanzania wafanye maandamano yasiyokuwa na ukomo. Na kusema kweli, sifa na heshima yote iende kwa Watanzania wote. Jeshi letu la polisi kazi yake kwa kweli inakuwa rahisi pale ambapo wananchi wako wenyewe tayari kujilinda. Na nimesema jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha inawalinda wananchi wao na mali zao, lakini bila wananchi wao kuanza kuzilinda mali zao na kujilinda wenyewe, usalama utakuwa mdogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania. Tuendelee kuipenda nchi yetu na tuendelee kuthamini mafanikio yetu haya, na kama kuna changamoto basi tuendelee kuzijadili na kuzizungumza kuliko kufanya yale ambayo yalitokea siku za nyuma. Yale yamepita, yaliyopita, sasa tugange yanayokuja. Kwanza, ulinzi na usalama ni jukumu la vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi la polisi, na ulinzi uko siku zote, kila huwa unaongezeka kulingana na mahitaji ya wakati. Katika kipindi hiki toka tarehe za mwanzo wa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu tumeimarisha ulinzi kwa sababu nyakati za mwisho wa mwaka huwa kidogo kuna matukio mengi. Kwa hiyo hali hii itaendelea, na wananchi wawe huru kuendelea kufanya shughuli zao, lakini na wakati jeshi la polisi na lenyewe litachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanabaki salama na wanasherehekea hizi sikukuu zote mpaka tufike mwaka mpya, tutapita salama tunaamini.